25 vizuri, mkaupitisha. Lakini kubwa zaidi ambalo nataka niliseme kabla kuwaita Toangoma hapa ni mtaa wa Midizini, ndio walikuwa wa kwanza, ndio kwenye kwa kizungu anasema curtain raiser. Hao ndio walitunyanyulia lile pazia la chuma lile wakalipandisha au pazia kwamba sasa tunaanza. Na naomba niwapongeze sana. Sikuwepo Jumapili, nilikuwa lakini nilipata taarifa kutoka kwa baba mchungaji. Mlimtolea Bwana zaidi ya shilingi 350,000, 380,000 kama 600,000, 580,000.
600,000, 580,000.
Umeona? Haleluya. Jipigieni makofi. Makadirio yetu tulikuwa tunasema at least tupate 250,000, si mnakumbuka? Kila Jumapili. Kwa hiyo Midizini wameanza kwa gia kubwa kabisa, wameseti, kizungu anasema wameseti precedence, wametengeneza foundation nzuri kwa mitaa mingine. Sasa tufanye vizuri. Sijui leo Toangoma atafanyaje, lakini siweki pressure kwa wazee wa Toangoma, hapana. Lakini ninachotaka kusema, naomba tumwamini Mungu. Huu mkakati tuliwakamilisha ahadi zetu kwa wakati. Haleluya. Yes, hata wale ambao mlikuwa mnasema rekodi yangu na nini, kwa sababu rekodi yako itakuwa kwenye mtaa, lakini pia itaingia kwenye nini? Kwenye kamati. Kwa hiyo mwisho wa siku kwenye ushirika radhi. Kwa hiyo mwisho wa siku kama kuna kitu hakisomeki vizuri kwenye mtaa, kutakuwa na rekodi zako, na huko kutakuwa na rekodi zako, kwenye bahasha kutakuwa na nini? Rekodi zako. Kwa hiyo naomba tuendelee kuchangia kupitia mpango huo wa jumuiya zetu, lakini tusisahau pia makasha yetu, bahasha zetu pale nyuma. Haleluya. Kwa hiyo tuwapigie tena makofi Midizini. Huu ni mtaa mama. Baba, hongera sana.
Asante.
Maana na mchungaji wetu anatoka Midizini. Sasa labda tuwakaribishe Toangoma. Karibuni wazee kwa ajili ya mtuongoze.
Unaweza,
Oh.
unaweza,
Nimekumbushwa na baba mstaafu hapa. Tuanze na pledge. Tuanze na pledge. Kama hujatoa pledge ya kuchangia ujenzi wa mwaka 2025, karibu. Hii hatutaita kwa mtaa, wewe njoo. Unatoka Midizini, unatoka Toangoma, unatoka Tungi, Kisiwani, au ni mgeni wetu lakini umeguswa na kazi ya Bwana mahali hapa. Tunakukaribisha utoe pledge, na kama ni mgeni na umeguswa kabisa kutoa, karibu utoe. Tuna rekodi sadaka yako na itaingizwa kwenye taarifa zetu. Karibuni, karibuni wale ambao hamjatoa ahadi, karibuni tumtolee Bwana ahadi ya ujenzi.
Bwana Yesu asifiwe. Mwenyekiti wetu wa ujenzi amelitolea maelekezo. Nafikiri hili ni moyo wako tu. Taki kutumia nguvu. Kuna watu wengi mpaka sasa tuna watu 88. Kwa naangalia mpaka sasa tuna ahadi milioni 39 ambao tayari. Kwa hiyo wewe tu uje kile ambacho unaguswa kumtolea Mungu kwenye eneo la ujenzi, kwa sababu kazi ya ujenzi haijengwi na hatuna mfadhili. Mfadhili ni wewe, na wewe mwenyewe kwa mali namna Mungu alivyokubariki unaguswa wewe mwenye. Kwa Mungu hatulazimishani, unajiari. Nashukuru wengine tayari walishaahidi, lakini wengine bado. Uinuke tu unakuja hapa mbele, basi tunamaliza kazi tunarudi nyumbani. Naomba tunaweza tukaanza huko nyuma, kama hujanyanyuka tu unakuja hapa, usiseme unajua mimi nina kipato kidogo. No, hicho hicho ulicho nacho kinatosha kwa ajili ya kupaua kanisa. Karibu,
unaweza, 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 hakuna
karibu. Huku unaweza ukanyanyuka tu ili tusipoteze muda.
Jamani, nawakaribisha, nawakaribisha. Nawakaribisha, nawakaribisha. Nani atanipromote? Mkisema mimi mbaya, nani atasema mzuri? Bwana Yesu asifiwe. Njooni jamani, naona si hapa, naona kuna nyuso hamjaahidi, lakini mmekausha. Hivyo hivyo mmekausha. Jamani, tuna milioni 39 tu, msikaushe. Kwa mara nyingine, karibu.
Karibuni. Tunatakiwa, naomba niwakumbushe, tumevuka mwaka kabla ya sijaangalia hesabu ya siku ya mwisho ile tarehe 2, lakini kabla ya sadaka tarehe 2 tulikuwa na milioni kama 45 na kitu tumevuka nayo. Nikasema huu ni msingi imara. Sasa itapendeza sana ahadi zetu zivuke malengo ya mwaka jana, ila ahadi za mwaka jana. Mwaka jana tulikuwa na milioni 54 na kitu ahadi. Najua hili zoezi endelevu mpaka mwezi, tutaendelea kupokea ahadi mpaka mwezi wa 6, lakini wale ambao mlisema mimi bado sijaamua au namsikiliza Roho wa Mungu ataniambia nichangie kiasi gani, naamini wiki 2 sasa. Naamini huyo Roho wa Mungu, sidhani kama Mungu anakaa wiki 2 bila kukuambia utatoa shilingi ngapi. Mimi hapo nimekaa tu hapo. Nimesikiza vijana wananiimba, nikaona sura ngeni, nikasikia naambiwa moyoni toa. Na nimetoa hadharani na sio siri nawapa. Sio kwamba na hela, pengine ndio hela nilikuwa nimebaki nayo kwenye akaunti.
Wacha.
Leo tarehe 16 mshahara mimi ushaisha zamani, lakini I'm taking whatever I have, chochote nilicho nacho. Hawa vijana niwape hicho kitu waendelee kumwimbia Mungu.
Amen. Amina. Amina dokta.
Sifanyi hivi kwa sababu ninacho, hapana. Kwa hiyo Roho wa Mungu lazima akuguse, tumalize hili jengo.
Amen.
Si mnaona mvua imenyesha tunapigiwa kelele hapa? Si mmesikia kelele hapa? Mnataka mwakani tu hapa? Ndio, hakuna jinsi. Hata kama una 5,000 njoo ahidi shilingi 5,000.
Amen.
Hata kama una 6,000 njoo ahidi shilingi 6,000. Sisi hata shilingi 1,000 tunafanya nini? Tunapokea. Bwana Yesu asifiwe.
Ndio.
Njooni tumtolee Bwana.
Amina, nafikiri mmemwelewa mwenyekiti. Karibu. Pambio inapopigwa. Jamani, hatulazimishani.
Sema Bwana kamwambia,
Njoo.
Bwana akamwambia Yeremia, nenda nyumbani kwa mfinyanzi,
wewe kuna nini?
Naona huko kuna majina siyaoni.
utamuona mfinyanzi anavyofinyanga chombo kilichoharibika, anakifinyanga tena, anakifinyanga tena, jinsi apendavyo
Siyaoni majina, karibu.
Sema Bwana akamwambia,
yeye. Bwana akamwambia Yeremia, nenda nyumbani kwa mfinyanzi, utamuona mfinyanzi anavyofinyanga chombo kilichoharibika, anakifinyanga tena, anakifinyanga tena, jinsi apendavyo yeye.
kuna nini huko?
Asante sana. Asante. Kumbe wimbo huo unagusa watu. Asante sana.
Amina. Ahadi zetu tulizopokea leo ni kutoka kwa familia ya Mwakajumbe shilingi milioni 1, Masere Jombo shilingi 100,000, shilingi 200,000, Alina Aaron shilingi 300,000, Gloria Joel shilingi 200,000, Christine Kayange shilingi 150,000, Rida Gada Andrew shilingi 500,000, familia ya Kasitu shilingi 300,000, Esther Sanga shilingi 200,000, Irene Shilingi 50,000 na Emma shilingi 50,000. Mungu awabariki wote.
Asante. Mazito mengi mengi. Baba Mungu, tunakushukuru kwa ajili ya watumwa wako hawa wamekuja hadharani Bwana kuweka nadhiri ya ujenzi. Ninawaombea kwako Mungu, kawajalie kupata sadaka hii, kabariki mifumo ya uchumi, kawainue makazini, kainue biashara, ili Mungu akapate sadaka hii kumaliza kwa wakati.